Mama, chumbani kwangu tena unatoa nini hapa jamani? Kwani mimi na wewe bado kuna kitu ambacho tunaweza kuuliza? Hatuna maswali ya kuweza kuulizana, lakini ulinyanyua miguu yako hapo na kwenda kumwambia baba yako kwamba mimi kuna siri ambazo nimezificha. Hivi nikuulize wewe Helen, unafikiriaga vizuri wewe? Kichwa chako kiko vizuri? Ah, nitakuwa najidanganya mpaka umeenda kubeba mimba ya mwanaume asiyeeleweka. Hmm? Leo bado nitasema akili zako zinaeleweka. Ni afadhali huyo Ramlita ambaye baba yako alikuwa anamsema. Hawezi kufanya vitu vya kipumbavu kama hivi. Unawezaje kwenda kusema kitu kikubwa kama hiko? Sio wewe mama umesema kila kitu kiweze kuwepo wazi, siri zote ziweze kufahamika. Sasa wewe unazificha za kazi gani? Sote tunajua wewe na yule msichana kuna kitu mlikuwa mnakificha. Ungempa hiyo pesa ya kazi gani? Ama na mimi unataka niongope kwamba eti alikuibia kimazingaumbwe? Mama yangu, kipo kitu ambacho umefanya mpaka ukaweza kutoa hiyo pesa. Na kujua vizuri mama yangu, sio rahisi wewe kuweza kumpatia mtu pesa. Kwa hiyo nimesema ili kila mtu siri zake ziwe nje, kila mtu awe kama nilivyokuwa mimi. Nikwambie kitu Helen, kuna vitu vingine ni bora visisemwe, kwa sababu vikisemwa kila kitu kitakuwa ni tofauti. Hivi unafikiri hiyo siri ikitoka, wewe utakuwa katika nafasi uliyokuwepo sasa hivi? Unafikiri utakaa kwa amani katika hii nyumba eh? Bado ni mjamzito wa mwanaume ambaye hata hatutambui ni mwanaume gani. Umekaa na kutudanganya hapa. Kuna vitu vingine ni bora vikafungwa bila kusemwa, vitakaa kama siri, lakini sio huo upuzi wako ambao unaniletea sasa. Kwa taarifa yako, chochote kitakachotokea ujiandae na matokeo. Yamekuwa matishio tena mama. He? Makubwa haya jamani, mamangu mwenyewe ananitisha. Siri gani inanusu nini mimi? Kama ni siri yangu ya ujauzito tayari imeshatoka, wala sina hofu na wala siwezi kuishi kwa wasiwasi. Mama, angalau mimi nimebeba sikunyonga, wala sikumuua mtoto, nimembeba tumboni kwangu na niko tayari kuweza kumleta. Na mwanaume aliyenipa ujauzito huu, mama, maisha yake yamebadilika na ana pesa.
Yaani shangazi, huwezi kuamini, nyakati zote nimekuwa nikibishana sana na huyu Helen. Sikujua kama ni mjamzito.
Ah, Helen ni mjamzito? Haya ni mapya ninayoyasikia. Na ujauzito wa nani? Kwa sababu mama yake namna alivyokuwa anajisifia na kutuona kwamba sisi ni wakosefu, tutapata watoto wasiokuwa na baba. Sasa yeye ameolewa. Mama yake si alikuwa anaona kama mtoto wake ni malaika, anaweza kupata mwanaume yeyote akamuoa tena mwenye utajiri, na sisi tukapata makapuku ama tukazaa kabla hata ya kuolewa. Sasa mbona yeye ndo ameshika kikombe cha kwanza? Nani huyo ambaye amempachika ujauzito eh?
Kwa kweli mimi sijui ujauzito ni wa nani, lakini nilimkuta leo akiwa hajisikii vizuri. Alikuwa yuko msalani na mimi nilikuwa niko msalani, lakini hakujua kama mimi nilikuwa choo cha pili. Basi ametapika pale wewe, nikaanza kumwambia kwamba nimsaidie, labda nimletee maji. Sikujua kama ni mjamzito. Tukabishana pale, nikatoka nikaenda kwa baba, nikamwambia baba, Helen naona hajisikii vizuri kwa sababu kuna faili ambazo alikuwa amempatia. Hizo faili nizifanyie mimi kazi, alafu yeye aende nyumbani kupumzika. Si ndio baba kuniambia kwamba Helen ni mjamzito? Tena akaniambia mimba ya mjinga mmoja. Sasa sijui ni nani ambaye amempatia ujauzito. Sikutaka kuuliza sana, lakini nimegundua ndio maana amekuwa na hasira sana kwa kipindi hiki.
Makubwa haya jamani, stori ya mapenzi inaenda kuisha vibaya. Naona kabisa baba yake hakutaka kukuambia, lakini najua kweli huyo mtu anaweza kuwa maskini sana mpaka babake hajataka kukuelezea. Hii dunia jamani, ina vitu vingi, na unapokaa na watoto wa watu hakikisha kwamba unatunza hao watoto wa watu vizuri, wacha kuwasemea maneno mabaya. Kile alichokuwa anakisema mama yake ndiyo kilichomrudia mwanaye, na sisi tuko wapi? Bendera chuma, mlingoti chuma. Au mwenzangu wewe mjamzito?
Mjamzito tena shangazi, na utoa wapi? Mimi mwenyewe sijaweza kujisimamia, nikabebe ujauzito, alafu mtoto nitampa nini? Mtoto ni jukumu, sio tu tunawaza kama mtoto anakuja na sahani yake. Hakuna sahani hapa. Mimi mwenyewe niko mwenyewe, hata wa kunisaidia sina. Nianze kuleta mtoto wakati mimi mwenyewe sijaweza kujisimamia? Ah, sio kweli shangazi. Bora yeye ana wazazi, ana baba ambaye ana kampuni, ana mama ambaye yuko nyumbani anaweza kumsaidia. Mimi nani atanisaidia?
Ninachotamani ni kuweza kukutana na wifi, nimwambie, nimpe vidonge vyake mpaka akome. Kama alivyokuwa anatuombea sisi mabaya, ndivyo hivyo nazi yake imekunwa. Kashika kile kikombe ambacho alitaka kituchome sisi, ndicho ambacho kinamchoma yeye. Nilitaka tu nimuone sura yake.
Na namna ninavyojua kujisikia. Cha moto angekipitia. Ana bahati sana sasa hivi sikai katika ile nyumba. Nakwambia tena, heka heka zangu angezijua na huyo Helen ndo angekaa katika nafasi yake.
Mwenzangu, naona ndo unarudi umechoka, na huko ulikotoka kuna faida, kwa sababu nimesikia leo umezima gari na umeenda kuweza kwenda kumtetemesha sijui baba mkwe. Usitaki kuniambia ni ule mtoto wa Bosoko bado unahangaika naye, unamfanyia mapambio. Kwani usimweleze ukweli, huna chochote? Umevaa na suti kabisa katika jua hili zikikunyonga. Ne, unajua tena mtu akiwa ana pesa anaweza kupikia matatizo wakati wote, yani matatizo yanakuwa yamepangana. Unavaa suti sasa hivi na joto lote hili ukiungua.
Yaani mshikaji wangu wewe na maneno ni kama yani mmegandana, eh? Wewe unataka mimi nikamfanyie hizo mbwembwe nani zaidi ya Helen ndo anafaa kuweza kufanyiwa hivi? Kumbuka yule ni mwanamke wangu na amebeba kiumbe changu, lazima nimuonyeshe kwamba mimi najituma, eh? Ili aweze kunipatia nafasi. Hivyo unafikiri babake atanionaje mimi mtu wa maana kama nisipojibrand kama mtu wa maana? Lazima brand itumike bwana. Wewe unataka mimi niende kama mtu ambaye amechoka? Ah, sio kweli mshikaji wangu. Mimi sio kama wewe, naenda kuokota magonjwa.
Mshikaji wangu, bora mimi nimeokota magonjwa ambayo yanaweza kutibika. Na hivi nilivyo naendelea vizuri. Mshikaji wangu, wewe utaokota magonjwa ambayo atapeleka gerezani. Nakwambia tena, kwa sababu wewe unaishi maisha ya kitapeli. Sasa leo umeenda kumdungishia huyo mwanamke gari balo hata sio la kwako. Akija akilitaka kuweza kuiona tena hilo gari, anakukuta tena kule mama mwenye nyumba mwenyewe kachukua kitanda unalala chini. Analijua kwamba unalala chini.
Unafurahia sana mimi nikiteseka. Ha? Unafurahia sana hekaheka ninazopitia mimi. Oh, mama mwenye nyumba si mwenda wazimu tu. Mtu unachukuaje kitanda? Kwani hicho kitanda atakiuza shilingi ngapi? Ndio kitakuwa kimemlipa kodi? Ni mambo ya ujinga tu. Siwezi kumwambia huyo mwanamke kitu kama hicho. Nachotaka ni kuweza kupata pesa kutoka kwake na wao unalijua hilo. Na mimi ndugu yangu hapa kazi hakuna mahali nimepata kazi. Unategemea mimi naishije hapa mjini? Nikija kwako ndo kama hivi masimango hayaishi. Nikienda kwa mshikaji amenipa kigari anaanza kumtangaza. Mambo gani haya? Nyie ni washikaji gani? Nyie sio wana wala vipi?
Amna habari za sinye sio wana. Mshikaji badilika. Yaani huko unakojitafutia matatizo hata kuja kukuweka pabaya. Badilika mshikaji wangu. Hicho unachokitafuta hakiwezi kuwa kwa namna hiyo. Ni lazima upange mipango inayoeleweka. Ni lazima mwanamke atambue kwamba uko kwenye njia gani sasa hivi. Unaenda kumtambishia una pesa wakati huna chochote. Ukirudi hapa unalialia. Mambo gani hayo? Wewe ndo mjinga mduanzi kabisa bwana.
Hebu nikuulize Kibwaya, mama yako ameshaingia ndani, Kiriki amelala. He? Manake Kiriki leo vitu alivyovifanya, yaani amempiga shangazi yako kama vile anapigwa kutoka jeshini. Mama yako huo ukatili anatakiwa achane nao. Eh? Ajue kabisa yule ni mbovu, angekuja kumuua hapa. Sasa tungesema kitu gani? Yaani mama yako amemkong'ota vile vioo nilijua alivyosambaratisha. Umekuta kale kameza kale ulikonunua. Mama yako alitaka kuviingiza vile vimeza na vichuma chuma vyake kwenye kichwa cha shangazi yako.
Ah, mzee wangu. Sasa unamuulizia mama kwa sababu gani? Si uende ukamtafuta si mkeo wewe. Eh? Na huyo shangazi kazidi kimdomo kimbelembele. Mambo ya watu wanaingilia yanamhusu nini? Na nasikia una ndugu zetu wengine, lini unapanga tuweze kukutana nao ndugu zetu wengine babangu? Yaani umeficha jambo zito kama hili. Eti baba, kumbe una watoto wengine? Nenda kajieleze kwa mkeo huko. Unakimbia nini sasa? Kwa hiyo tokea saa hiyo aliyopigwa dadako na wewe ulikuwa unakimbia na mpaka sasa hivi bado unakimbia.
Yaani Kibwaya, mimi nakuuliza maswali ya msingi hapo, unaniuliza habari ya ndugu zako. Ndugu zako wanatoka wapi? Eh? Ndugu kuwajua kipindi wakiwa wadogo, utakuja kuwajua kipindi wako watu wazima. Hayo ni mambo ambayo hayawezi kuongeleka. Kuna mambo mengine ni bora kuachwa hivyo hivyo bila kuongea. Mimi sijui dada yangu amekuja kutafuta matatizo ya nini. Hebu niambie we, mama yako yuko wapi? Kwa sababu mimi sitaki kumuuzi Kiriki. Asija kanitoa upara jamani. Akaja akaniua hapa. Eh? Maanake kipigo anachokipiga ni kipigo cha mbwa koko. Mtu unawezaje kupiga binadamu mwenzako kwa kipigo kile?
Kumbe mwenzetu unaogopa kipigo? Unaogopa kipigo eh? Yaani baba, ngoja nikuulize. Unachokimbia kitu gani? Kama mtu akitaka kukupiga atakupiga tu. Na wala mama hana sababu na wewe eti kutaka kukupiga. Unachoogopa nini wewe mzee? Wewe nenda bwana, yuko chumbani huko. Ameenda kulala na unamjua mama. Ukigusa kitu ndi huyu hapa ameamka. Sio kalala nje bure. Baba, Yaani kuna mambo mengine unajitafutia matatizo mwenyewe. Nenda bwana, hakunia huruma baba.
Kibwaya mwenye, hebu acha utani wewe. Hebu acha utani. Mimi nakuuliza maswali ya msingi Kibwaya. Wewe unafikiri mama yako akinipiga kile kipigo alichompiga shangazi yako, mimi nitapona? Kibwaya, wewe sasa hivi ni muda wa kuwa katika upande wangu. Kwanza ukisikia vita vimeanza kuvuma humu ndani, inabidi uje uniokoe. Mimi sina nguvu na mbavu alizokuwa nazo mama yako. Hayo ni maneno tu dada yangu alikuwa anayatupa ili kuweza kumkaraisha Kiriki, lakini hayana ukweli wowote.
Ehe, bwana wewe, kilichokuleta nyumbani kwangu nini? Kuna kitu ambacho ulikisahau hapa?
Wakiitwa wenye nyumba na wewe watatoka. Hii ni nyumba au kajumba? Wewe ulishawahi kuona nyumba? Kwetu ulikaa kwenye nyumba, haka ni kajumba tu. Nimekuja hapa kumfuata Maria na sio mtu mwingine yoyote. Kwani unafikiri nitakuja hapa kuweza kuwafuata nyinyi? Eh? Sijaja hapa kuja kuomba ama kuja kuwafuata ama kuja kuongea na nyinyi. Maria ndiyo ambaye nimemfuata kwa sababu mimi na Maria tuna biashara ambayo hatujaimaliza.
Leo umemkumbuka Maria eh? Umemkumbuka Maria. Ndio umekumbuka kwamba wewe na Maria kuna biashara ambayo hamjamaliza. Hivi nikuulize Josephat, yule msichana umembebesha kiumbe chako, yuko nacho, hakuna chochote ambacho unachomsaidia yule msichana. Hujatoa hata senti 5 matumizi. Ulitegemea kae hapa kwangu mpaka lini? Eh? Ulitegemea hapa ni sehemu ya kuja kuwaficha watu ambao wanahitaji msaada. Ameenda kwa mama yake, na najua labda utakuwa unapofahamu hayuko nyumbani kwangu. Kwa hiyo usinipigie kelele tafadhali, chapa lapa uondoke.
Ameenda nyumbani kwao? Ameendaje nyumbani kwao wakati hata hajaniaga? Anawezaje kuondoka tu hivyo? Haiwezekani. Huu ni mmoja wa mpango wenu. Mnataka kufanya nini? Niambieni, kwa sababu najuaga nyinyi huwa mnajipanga katika kufanya matukio. Namtaka Maria hapa niweze kuongea naye. Na huo ujauzito kama aliwaambia ni wa kwangu, sio wa kwangu. Sisi tuna biashara nyingine kabisa. Mimi nawezaje kutembea na mfanyakazi? Mfanyakazi mimi? Unaona ile ni hadhi yangu.
Wewe una hadhi gani Josephat? Una hadhi gani nikuulize? Kwa hadhi ipi uliokuwa nayo? Ni kama kana kwamba mimi sikujui. Josephat wewe, eh? Na hapa utakuwa umebadilika sasa hivi. Lakini Josephat mimi ninayemjua ni mtu ambaye ni mjinga, hajitambui. Baada ya kumwambia mtoto wa watu kwamba huwezi kutembea naye eti sio hadhi yako. Kwa hadhi gani uliokuwa nayo? Tena ni bora amerudi nyumbani kwa wazazi wake kuliko angekuwa na wewe, kwa sababu huna akili kichwani mwako. Wewe ni sawasawa na debe tu. Na ukimaliza kusimama hapa mlangoni kwangu, uweze kuondoka na kurudi nyumbani kwenu. Wajinga wakubwa nyinyi. Na ndio maana mtu unawakia. Umemwakia dada yako na utakuwakia na wewe.
Huyu msichana amewezaje kuondoka bila kunipatia taarifa? Ina maana ameondoka hivyo tu. Alafu hakuna mtu yeyote ambaye aliona umuhimu wa kuweza kuniambia. Mambo gani haya? Sasa atakuwa ameelekea wapi? Eh? Na hata namba ya simu hakuweza kunipatia. Nawezaje kumpata huyu? Hii siri yangu mimi na yeye haitakiwi kuweza kutoka. Hatakiwi kuweza kuthibitishia watu. Tena baba yangu akija kusikia na mimi nimeanguka kwenye shida ambazo ameanguka Helen, itakuwa ni matatizo. Hatuwezi kuwa mizigo wawili.
Kama nilivyokuambia shoga yangu. Si akaja akataka kuanza kuniwashia moto. Mimi nikamwangalia nikasema jamani, ajuza ngedere, hebu kaa kwa kutulia. Nikamweleza kwamba hayo mayai ulikuwa unaongeza ujuzi. Lakini mimi ndo nilipoambia kwamba uongeze ujuzi, alikuwa ameshaanza kusema sijui kukata shilingi 20,000 sijui shilingi ngapi. Nikasema sasa kwenye pesa yako ukikata 20,000 itakuwaje? Mimi nikaanza kuniuliza pale kumpamba, kumwambia kwamba yeye ni bosi mzuri na nini. Si akaingia kwenye line, akanisamee. Akasema lakini wakati mwingine usirudie. Lakini pia alikuwa hataki niweze kwenda nyumbani. Anafikiri mimi ni mtumwa wake. Kashafanya ujinga, anataka na mimi nianze kukaa hapo eti naanza kumchunguza Ramlis. Nitasaidika na nini?
Niliyajua haya mapema. Yule dada hana roho nzuri hata kidogo. Nilijua kuna chochote kitu ambacho angeweza kukifanya ili kitupe maumivu. Unafikiri kule kutapika kwake atakuwa alikufurahia? Hawezi kupafurahia. Lakini afadhali shoga yangu ulinitetea huku niuza. Kwa hili nikupe hongera. Kwa mara ya kwanza unasimama na mimi, kwa sababu siku zote huwa unaangalia ni upande gani una maslahi kwako, lakini sasa hivi umesimama na mimi, na kama nilikuwa nimejipanga kama ungeniuza, yani ningekuuza mara 100.
Shoga yangu ilikuwa nimeshajipanga kabisa katika kichwa changu. Nilijua Alexia nikijaribu kuweza kufanya hivyo, najua kitakachonitokea, na mimi nafikiri ni mpumbavu kila siku. Unapokula na mjinga usimkamate mkono. Najua atanipa tena vipesa vyake. Yesi ana ugomvi wake mkubwa ni yeye na huyo ndugu yake Ramli. Wamelelewa sehemu moja, lakini sijui kwa nini hawapatani. Lakini mimi namshangaa Helen yuko katika nafasi nzuri, lakini kwa nini anapigana na mtu ambaye yuko chini yake? Tamlika yuko chini yake.
Sasa anachopigania sijui ni kitu gani. Sema Ramlita anajua kufanya kazi bona. Yaani bosi mwenyewe anamkubali. Yaani anachokumkubali mtoto wake anakubali mtoto ambaye leblera.
Ulipiga mahesabu yako vizuri, kwa sababu kama usingepiga mahesabu yako vizuri, sijui kwa kweli nini ambacho kingekupata. Na hisi ungejutia siku zote za maisha yako. Yaani nilikuwa siwezi kabisa kuweza kukuvumilia. Na kujua mwenzangu, nilikuwa nafanya yale nikiwa nimetegesha jicho moja wazi, jicho moja limefunguka. Lakini kwa sababu umeshafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe nimeona kwamba umesimamia mtaala kweli kweli. Hebu niambie, kesho unaondoka saa ngapi ili nijue niamke mapema ama vipi?
Yaani kesho ni saa 11 asubuhi. Nataka niwahi kufika kule. Huyo mdogo wangu namjua. Nikikaa nikilalalala. Hey, hiyo pesa anaweza kufanyia vitu vyake vya ujinga kabla hata hajanigaia.
Hivi nikuulize wewe Jose, ni nani ambaye anaingiliaga mambo yako? Kwa nini ulitoka hapa na kwenda kuongea na Oscar? Kwamba wewe ulikuwa ni kama nani? Nani alikutuma? Ulikuwa mwakilishi wangu? Jose, kuna vitu vingine hutakiwi kuweza kuvifuatilia. Mimi na Oscar tuna mipango yetu. Kwa hiyo kaa mbali. Wewe ya kwako yanakushinda. Sio wewe nilisikia kwamba umembebesha ujauzito mfanyakazi. Nitajuaje ndo siri yenyewe ambayo mama anaificha? Kwa sababu huku nyumbani sasa hivi tumekuwa hata hatuaminiani. Hatuaminiani hata kidogo.
Hivi dada yangu, wewe unafikiri kwamba mimi nimeenda pale kwa sababu gani? Nilitaka nimuone jamaa ana mikakati gani dhidi yako, lakini anaonekana jamaa hana chochote kile na hana mpango wowote na wewe. Nadhani ungelijua hili mapema, ungejipanga. Dadangu, yule ni mwanaume gani? Unawezaje kuwa na mwanaume kama yule? Eh? Mwanaume amekaa kama sanamu la Michelin. Dadangu, pale umepoteza kikubwa. Mimi hakuna mfanyakazi yoyote ambaye nimempatia ujauzito bwana, sinichanganye.
Yaani unavyoongea ni kana kwamba wewe una mipango. Hebu nikuulize wewe, una mipango gani? Una mipango gani Josephat? Kazi kukaa nyumbani huna chochote unachokifanya. Tutajua tu. Siri zote zitafahamika. Hakuna ambazo zitakazofichika ndani ya hii nyumba. Labda sio mimi Helen. Yaani nitachokora mpaka hizo siri zitapanda juu. Na mamako nishamchoma kwa mzee wako. Sasa tuone hizo siri zitafika wapi. Kila mtu ataubeba mzigo wake katika hii familia. Kila mtu atateseka na mateso yake katika hii familia.
Kwa sababu wewe umefanya upumbavu, usije ukafikiria kwamba na sisi tunawaza upumbavu kama ulivyofanya wewe upumbavu. Dadangu, nikwambie tu, kwa namna ambavyo nilikuwa nakuonaga mjanja, kwanza hata sikufikiria ungeenda kukutana na lile zoba. Yule ni mwanaume wa namna gani? Yule ni kalmakenge tu. Unawezaje kumfananisha yule mwanaume na mimi? Mimi angalau nina baba ambaye anajishughulisha. Leo na kesho kutwa mimi nitakachojisifia ni kwamba mimi ni mtoto wa kiume. Huyu mzee Kalas, nani unafikiri anakabidhiwa vitu? Mimi mtoto wa kiume. Wewe utakuwa sehemu gani?
Endelea kujidanganya. Utabaki hivyo hivyo ukiwa unajidanganya na upuuzi wako.
Nilikuomba shilingi milioni 2 na uliniambia kwamba uko tayari kuweza kunipatia milioni 2. Uliniambia hutaki kuniona nikiwa na fubaa. Eh, Anania, nini sasa kinachotokea? Au ndo tuseme umepata wanawake wengine, unatunza sehemu mbili mbili, kwa sababu wewe baba unaonekana hujatulia kabisa. Unaniahidi huko na mimi peke yangu, najikakamua. Kwanza kuwa na wewe ni kujikakamua, kwa sababu wewe mtu mzima kuniliko mimi, lakini nimekubali mubaba wangu nikijua kwamba utanitunza.
Kwa hiyo Skola umenileta hapa kuja kujizalilisha. Hmm? Kwani sikutunzi mama? Rizika na iko kidogo ambacho unachokipata kwa kwani pale ofisini mambo hayako mazuri. Sio kama kipindi cha mwanzo, pesa zilikuwa zinamwagika kama kontena anakuja tuna float. Ket, lakini sasa hivi biashara imekuwa ngumu kidogo. Skola, mimi mbona nakutunza na kila ninachokipata jamani? Unataka nitoe roho yangu kabisa ili niweze kukutunza. Eti mam, hii nini shida? Changamoto iko wapi? Najikakamua kwa uwezo wangu.
Ishia hapo hapo Anania, mimi sio wa 200,000. 200,000 hiyo sio ya kwangu, hiyo ni ya watoto ambao wanasoma. Tafadhali, nilikuambia mapema ukitaka kuwa na mimi, vigezo vya kuweza kuwa na mimi, na ulikubaliana nami na vigezo vyangu. Kwa hiyo tafadhali, hebu naomba uweze kunitimizia kile ninachokitaka, na kama ukiona kwamba huwezi kunitimizia, chambua wako wengi ambao wanaweza kunitimizia mimi Skola. Sio eti nikae hapa eti nakusubiria wewe. Nasubiri kitu gani? Hmm? Changamka bwana.
Yaani swala kwa jinsi ninavyojitahidi na kutoa auti na kupeleka sehemu nzuri nzuri za wakubwa za kuweza kukaa, nimekutafutia kazi wewe msichana, nimekutoa katika vumbi. Eh, yaani hata siku moja unakuwa hauna shukurani. Unaniona kama vile mimi ni punguani na hangaika. Mimi ndugu yangu gani ambaye nimemweka katika maisha ambayo wewe uko nake? Mimi ninachokipata mshahara wangu na kula nusu.
Lakini si Chikola, huriziki, huriziki mpenzi wangu. Unataka mimi nitoe damu yangu niweze kukupatia? Nimeridhika.
Sasa kwa taarifa yako, kama unataka kulalamika badala ya kutafuta pesa, tambua wenzako watanitunza vizuri, na utakaponikuta na mwanaume mwenzako, tafadhali chonde chonde usije ukanipigia kelele. Mimi Skola, ulinitoa kwenye mavumbi kipindi hiko, sasa hivi nang'aa kama theluji.
Kiriki, tafadhali, tafadhali mama, mimi sijaja kwa ugomvi Kiriki, na yote hayo aliyokuwa anaongea Mandala ni ya uongo Kiriki. Nimekuja jamani niweze kupumzika. Kiriki, mke wangu nisamehe. Unajua yule dada yangu, yani wakati wote anapambana na wewe, sijui ni vita gani ambayo anataka kupigana na wewe, lakini mimi sikumtuma Kiriki, sije ukanipiga jamani. Wewe leo nimejionea vita ya tatu ya dunia, vile vitasa ulivyompatia, yani mimi mwenyewe nimekaa hapo nimegangamala. Mama, sasa hivi ni usiku wa manane, saa 8, ukinipiga utaniua, usio wakati mzuri.
Hivi Madani, wewe unajielewa kweli? Mimi nikupiga umefanya kitu gani? Madani, ingia ndani kwako, nenda kalale. Mimi nikupige nina shida na wewe? Hata kama ungekuwa umezaa watoto 10, mimi shida yangu ni huyo dada yako na mdomo wake. Kila wakati anaponikuta nimekaa mahali nataka kupumzika, analeta maneno yake upuzi upuzi. Unafikiri mimi naogopa ukiwa na watoto? Kuwa na watoto huko hata 30, lakini hapa nyumbani kwangu siwalete. Sio jukumu langu mimi kuweza kuja kulea watoto wako, na sio jukumu langu mimi kuweza kukukataza wewe kuweza kuzaa huko unakozaa.
Kiriki mama, una uhakika na hicho unachokisema? Mama, hicho unachokizungumza kinatoka katika moyo wako? Ama nisije nikaingia ukarukia hiki kichwa ukakipiga mama. Ndo mtaji wenyewe niko nao, kwa sababu sasa ukishaharibu kichwa nitaenda wapi? Au mama ukinivunja mali mimi nitaunga lini? Kiriki mke wangu, mimi nakupenda mama, na ndio maana sijahangaika. Unaona hata dada yangu amesema kwamba hao watoto ambao uko nao sio wa kwangu, lakini mimi sijapiga kelele kwa sababu najua ni damu yangu. Sema tu imebadilika, nyingine ikawa ni mweupe sana, mwingine akawa hapo saizi ya kati amefanana na wewe.
Mimi sijali, hata kama ukitaka kumweza kumwamini dada yako. Unafikiri mimi najali kwamba watoto sio wa kwako? Ni kitu gani ulishawahi kuwahudumia Madani zaidi ya wewe kunywa pombe kupita kiasi? Hebu nenda kalale bwana, mimi siwezi kupigana na wewe. Nashangaa hata ulikuwa unakimbia vita yangu ilikuwa sio na wewe. Vita yangu mimi ni huyo dada yako mwenye kimbelembele, na ana bahati ametuma kuja kuchukua mikoba yake. Nilikuwa namsubiria hapa, yaani ningeenda polisi kwa sababu yake, ningemkata hicho kiherehere alichokuwa nacho. Ameshindwa kukaa kwake, anakuja kupiga kelele kwa watu.
Mimi sipendagi kabisa kuweza kukukuta wewe kuweza kuzungumza nawe. Wewe umetoka nje kwa sababu gani? Mimi nataka niweze kumwona Ramlitha jamani. Nimekuja kumsalimia Ramlitha kwa sababu sijamuona muda mrefu. Ni lazima niweze kujua anaendeleaje.
Kweli leo wanakuja watu wa ajabu. Unataka kujua anaendeleaje? Wewe anakuhusu nini Ramlitha? Una ukoo naye? Una undugu naye? Eh? We baba wewe, hebu kaa nyumbani kwako utulie. Tena umekuja na vazi la suti kabisa, umekuja kumuona Ramlitha. We kama nani? Mwenyekiti wa kijiji au mkunga wa afya? Basi tuseme hivyo. Hebu toa mawenge yako hapa bwana, ondoka kabla sijachanganyikiwa mimi nikakuitia mbwa akakung'ata hizo na suti zako akakurarua rarua.
Hivi nikuulize wewe mwanamke, kwa nini unamzibia Ramlitha ya riziki yake? Unafikiri Ramlitha anaweza kuwa na mwanaume mwingine zaidi yangu mimi? Mimi na Ramlitha tulikula kiapo, hatuwezi kuachana hata nini kitokee. Sasa sijui wewe kwa nini unamzibia riziki. Ah, nakuelewa. Hujawahi kupata mwanaume akakupenda vizuri kama nilivyompenda Ramlitha. Ndio maana unafanya hivyo virojo unavyovifanya. Sasa sikiza nikwambie mwanadada, mimi nina mshikaji wangu pale, amepata magonjwa magonjwa hivi, anajitibu, akipona na kuletea aje akuoe.
Muangalie mtu anayeongea. Wewe usije ukataka nikakukata panga la kichwa. Ondoka, ondoka kaka, usije ukanitafutia matatizo wewe. Sikio limekaa kama mwiko wa kupakulia ubwabwa wa shughulini huko, unakuja kuniletea ujinga mimi. Unafikiri Ramlitha anaweza kutetemeshwa na suti ulizovaa? Kwa taarifa yako, kuliko nimwache Ramlitha aweze kurudiana na wewe, ni bora akatafute kibaka mwingine huko aweze kutengeneza naye maisha, lakini sio wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Nasikia tena umetoa zawadi ya mimba huko ofisini, na huyo mwanamke atakuwa ana akili nzuri. Sijui nitawezaje kumwambia Ramlitha kwamba hiyo mimba aliyobeba Helen inaweza ikawa ni ya huyu mpumbavu wake. Sijui nitawezaje kumlinda huyu Ramlitha na namna ninavyomwamini huyu kijana, tena kijana mshenzi mshenzi. Sielewi kabisa. Sijui kama nitaweza, lakini huyu binti natamani kama angeielewa thamani yake, anaweza kupata mwanaume wa maana na sio hii takataka.